Kidogo.
Bwana vipi?
Habibu Pengo, kwanza pole kutokana na matokeo ya majaji, na tukiendelea kwamba licha ya kupoteza lakini mashabiki bado wameonekana kuridhishwa na kile ambacho umekifanya. Siri ni nini?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu cha pili kwanza namshukuru sana bibi yangu Bibi Kimbeo. Namshukuru sana bibi yangu Bibi Kimbeo, kanilea sana, kanisaidia sana. Sema kwa matokeo haya ya majaji sijalizika nayo, sijaona ngumi alonipiga mimi la mashauri ya kuniumiza. Hapa katika jicho kanipiga kichwa, majaji wameona, hajaongea chochote, si unajua. Kwa sababu sijui nini, sijui sababu sisi sijui hatuna watu. Kwa sababu sasa hivi tumehama Manzese, tupo Morogoro. Ndio maana mambo kama haya yanatokea. Sasa mimi kwa ushindi wa mashauri mimi sijalizika nao kabisa, kusema kwa Mungu.
Ugumu ulikuwepo kwa wapi? Maana wewe ulikuwa unatumia orthodox, mwenzako anatumia southpaw.
Kwangu mimi kwa hakuna ugumu wowote, yani sijaona ugumu wowote kiongozi, nakwambia. Yani sijaona ugumu wowote. Kwanza hakuna ngumi alonipiga mimi la mashauri ilo ni asili. Hiki kanipiga kichwa, watu wote wameona. Marefa hajakata pointi wala nini. Sasa huu unakopa mchezo gani? Huu mchezo kama mchezo mwingine, sio mchezo wa kiasira wala kijambazi. Kama unataka kupigana hapa tupigane tuwafurahishe watu. Hii kazi kama kazi nyingine. Sasa watu wengine wanachukulia kama uhasama nini, hakuna. Hizi ngumi kama mchezo mwingine tu. Sema kwangu mimi ushindi wa mashauri mimi sijalizika nao, kusema kwa wa Mungu. Nilikuwa namuomba Meja Semunyu atuandalie tena revenge mimi na mtoto tena, atuandalie ya ubingwa raundi 10. Ndio wazo langu hilo. Alafu
Kwa kumalizia Pengo, uliahidi mashabiki zako Lamashauri hamalizi raundi 8, hatimaye amemaliza na amegewa ushindi. Unawaambia nini?
watu wote katika mchezo wameona, katika mchezo uliochezeka wameona mimi nimecheza fresh, yani mimi nilikuwa nacheza kama mchezo mwingine. Mwenzangu yeye kaja anacheza kama uhasama. Hizi ngumi kama mchezo mwingine. Tuwafurahishe wadau, tupigane tuwafurahishe wadau. Hasa mwenzangu akawa anacheza kama mpaka mwenyewe dakika mwisho akalitoa mchezoni na mimi nikawa na hasira. Sema kwangu mimi napenda kuambia mashabiki zangu wasikonde, bado nipo Kameligado, namuomba promoter wote atatokea atuandalie mimi mechi ya revenge mimi na Mashauri, kwa sababu sasa hivi nimepanda kilo, nacheza kilo 66. Nilikuwa nataka hapa nishinde nimpige huyu, niwatangazie vita Mfaume na Pialali. Wanaogopana hao wamekuwa mabondia wa media, sisi sio mabondia media. Si kazi kazi tunapigana. Sisi sio mabondia media bwana. Huyo Mfaume na Pialali kila siku media. Mimi hao ndo nawataka. Hawana uwezo, mimi hao nawataka kweli Mfaume na Pialali. Hao wamekuwa mabondia wa media. Sisi sio mabondia wa media, sisi ngumi ndo kazi yetu, tunapigana. La Mashauri na mkubali, kapigana na mimi nimepigana. Sema kwa ushindi wake mimi sijalizika nao. Shona sijalizika nao.
Habibu, Mfaume kama design kama alikuwa anakutishia amani, alikwambia nini pale mara baada ya mchezo?
Kuna yule alikuwa ananikejeli mimi. Ushaelewani, alikuwa ananitoa mimi mchezoni. Sasa nikuta mimi mtu mwenye mimi ngumi ndo maisha yangu. Ndio maana naongea watangazaji, Mfaume na Idi Pialali sio mabondia, mabondia wa media. Sisi sio mabondia wa media, sisi tunapigana kweli na ngumi, sisi ndo maisha yetu. Sisi hatukai katika media. Oh, si mimi Mfaume namtaka Idi Pialali, ukitangaziwa hela unaogopa. Hakuna. Mimi bondia wote atakuja mbele yangu napigana naye, sababu ndo ngumi ndo maisha yangu. Namwambia Mfaume na Idi Pialali wajiandae kwa sasa hivi. Habibu Pengo nimepanda nachezea kilo 66. Wajiandae, sisi sio mabondia wa media. Mfaume mlikuwa mnamuona pale kopo anamshangilia la Mashauri. Mmeona wenyewe, sema namwambia ye bado mtoto, atabakia kwa mtoto. Mimi mkubwa nitabakia kwa mkubwa, mkubwa atabakia kwa mkubwa tu siku zote. Namwambia Idi Pialali na Mfaume wajiandae, nimepanda kilo sasa. Wajiandae Idi Pialali na Mfaume, sisi sio mabondia wa media, si ngumi ndo maisha yetu.
Shukrani.
Inshallah.
Ramadhani Shauri Mawe, hongera kwa ushindi.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jana ulituahidi kuwa umekuja kufunga ndoa. Ndoa imefungika au sheka kimbia?
Ndio maana nikamwambia jina lake kamili, mwambieni atakwambia ni nani. Yeye anaitwa Habiba Pendo. Ile nyinyi mng'ang'ania Habibu Pengo. Hapana, ile pengo kapewa. Ila yeye ana pengo la babake, ana pengo. Babake mimi babangu mkubwa. Yeye mimi ni ndugu yangu, yeye ni kakaangu. Kwa hiyo mimi namjua vizuri tangia udogo wetu. Mechi yetu ilikuwa tucheze mechi hii tangia mwaka 2011 au 12 au 10. Akawa anakimbia mara anapata ajali anapata nini. Sema Mungu akakiba alama, mtaenda kupigania kwenu, babu zenu waone, babu bibi zenu waone. Kwa hiyo hapa wote si kwetu. Mimi kwetu ni milimani, kwa hiyo kwa hapo barabarani. Sasa mimi kama milimani ogopa sana.
Pengo anasifika kuwa ni mgumu, bondia ambaye ni mgumu. Ulivyopanda ulingoni, ile sifa umeiona ama umeona utofauti?
Bwana, hiyo sio sifa. Hiyo inaitwa ni uchizi. Ila aligoma tukaa kwenye target zangu. Ila upo nakubali vizuri na nyinyi mko mnaona. Ila ningependa kuambia Watanzania au mashabiki wangu mimi, sijapigana bongo na miaka miwili tangia nipoteze mechi yangu na ilipia rali ya kitu kama hicho. Kwa hiyo sijacheza mechi na miaka miwili tangia 2021 au 22 ya. Kwa hiyo hapa nimefungua. Kwa hiyo ningeambia wadau wa ngumi, mashabiki wangu wa ngumi, hii ni mechi yangu ya 43. Hakuna mechi nyingi nyingi, Ramadhani Shauri peke yake katika wetu yetu. Kwa hiyo ningependa kuambia Watanzania na wadau wa ngumi na nyinyi wote TV, napatikana Mabibo. Mkija Mabibo kwa Bibo kwa Lipiza, mkiulizana Ramadhani Shauri mtambua jimu ndani humo. Yaani ni barabarani kabisa. Kwa hiyo ningependa kabisa kwa mahojiano mazuri rasmi mnifuate jimu. Nikiwa jimu naongea vitu fasaha. Ila kwa sasa hivi nimechoka jamani. Naomba nipumzike.
Kwa kumalizia, yeye anadai hajaridhishwa na matokeo, atakutafuta kwa udi na uvumba.
Atakapokuja kunitafuta mimi tayari tuangalie ana mechi ngapi na kapigwa ngapi. Yes babu, mimi nitamhakikishia kwamba wewe sio babu. Yeye ni kijana sana, sema ni sura tu ile inatisha watu. Yule ni mpuuzi mmoja. Kwa asubuhi kwangu mimi kwa Ramadhani Shauri. Habibu Pengo ni kitambo sana yule, ndio maana nikampa jina wewe ni Habiba, kwa nini unanikimbia mimi kila siku ya Mungu? Yule aitwa Habiba Pendo, sio Habibu Pengo. Ni hilo tu wanangu. Asanteni sana.